Njoo mwingine. Jina lako nani?
Naitwa Felistas Deogratias.
Unaitwa sorry.
Felistas Deogratias.
Ndiyo, tatizo lako nini Felista?
Nilikuwa nasumbuliwa na mguu, maumivu kuanzia kiunoni mpaka kushika. Sana sana nikiwa katika siku zangu. Yaani inakuwa tumbo linanisumbua sana.
Amen. Ngoja kidogo kwanza. Hebu ngoja hivi. Shika hivi sasa. Hayo msialete hayana kazi. Hii inakusaidia kuwa rahisi. Hiyo huko mpaka uwe mzoefu. Angekuwepo yule bwana Claudia. Anaitwa nani? Claudine. Anaitwa Claudine yule? Gradius. Gradius anafanya vizuri sana hapa madhabahu kuliko wote ambao niliwahi kuwaona. Huko anaye control miswala Gradius bwana yuko hapa leo. Na akikaa hapa shughuli yake ni kuchunga mdomo tu. Lakini hawa wanaangalia mdomo, wanaangalia maiki, wanaangalia watu, mwisho wanawagonga na vipaza sauti hapa kwenye meno yao. Lakini Gradius wewe ukimwona kwenye utendaji unaona da, huyu mtu wote mngehitimu hivi ingekuwa safi sana. Kwa hiyo sometimes hicho kinaweza unacheki mazingira, unaona kabisa ukihamisha bila mimi kukwambia. Ndio dada, unasema unatokea wapi?
Kigamboni.
Kigamboni.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa nyonga, sio?
Ndio.
Kwa muda gani umeteseka?
Muda mrefu sana sana nikiingia period.
Muda mrefu.
Hiyo changamoto inakuwa kwangu na kwa wadogo zangu.
Ndio. Na kwa ndugu zako wote. Ndio.
Tunakuwa na maumivu ya tumbo kuanzia hapa chini ya kitovu, alafu na maumivu ya mguu yanaanza kwenye mapaja mpaka chini ya mguu.
Unaona? Sawa. Sawa.
Alafu tunakuwa tuna matatizo ya kutapika, hatuna hamu za kula. Kama likianza saa 12 asubuhi, kwa hiyo hapa kula mpaka saa 12 jioni au saa moja usiku.
I say. I say.
Ndio kwao kila tukiingia tunakuwa na hizo changamoto.
Unaishi wapi hapa mjini?
Tunaishi Kigamboni.
Kigamboni. Wadogo zako wamekuja nao?
Ndio nimekuja nao.
Hebu njooni niwaombee hapa. Njooni hapa, njooni hapa, njooni hapa. Mnatutazama kwa Harvest TV.
Ndio huwa tunafuatilia mara nyingi.
Mnafuatilia kule Kigamboni. Haleluya.
Nikamwalika na bibi yangu pia kutoka Morogoro, yeye anasumbuliwa na macho na pressure.
Haya haya. Jamani, Harvest TV na kata msitu. Haina mipaka ile. Chumbani kwako unaona. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, haina mipaka Harvest TV. Chumbani kwako utaona ukweli. Amina. All the way from Kigamboni. Wako hapa. Na sasa dada nani unaitwa?
Felistas.
Felistas. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Baada ya maombezi nilipoingia kidogo nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya paja. Ila nilivyoombewa hapa, nilipofanya mazoezi naendelea vizuri kabisa.
Jamani, makofi, makofi. Ndio, ndio. Hao wote wadogo zako. Huyu ndio mama. Sasa mpe maiki kule kule zungumze kama inawezekana. Wewe ndio nani?
Mimi ni mama yao. Naitwa Grace Austin Chiwango.
Ndio mama ya watoto hao.
Ndio.
Matatizo yalianzia kwako au ni hawa tu kwenye ulipowazaa?
Matatizo yatakuwa yalianzia kwangu.
Na wewe uko vile vile.
Na mimi niko hivyo hivyo.
Na watoto wako hivyo hivyo.
Na watoto wote wako hivyo hivyo.
Poleni sana. Hii ni laana ya ukoo, ni kinatoka kwenye kizazi.
Amina, amina.
Sasa leo tunakuombea, tunataka tukate hiyo kitu na Yesu anaweza kuitoa kabisa.
Amina.
Hakuna jambo gumu kwa Yesu.
Amina.
Na msimwekee Yesu mipaka, anaweza kabisa. Hahitaji visaidizi vya mafuta wala maji. Ukilitaja jina la Yesu tu, anaweza kufanya maji yapande mlima. Sema amen. Hamjui Mungu tunayemtumikia ni giant, he's a mighty God, anaweza. Kwa unapokuja na shida yako, hata kama umechoka, wote wameshindwa, kwa Yesu inawezekana. Kaanza kupokea muujiza leo. Maumivu kwenye siku zake hayasikii tena kuanzia sasa hivi hapo. Kwisha. Mwanangu umesema unaitwa nani wewe?
Naitwa Felistas.
Felician, anasema kwisha kwa jina la Yesu.
Kuisha kwa jina la Yesu.
Turudi mama, unatazama Harvest TV.
Natazama hivi.
Kigamboni mko sehemu gani? Mji Mwema ama Kibada?
Jeshini.
Jeshini pale. Jamani, Yesu anaweza. Sasa mkitaka kupona kama tulivyojifunza, nenda mwafungulie watu, waelekezeni Harvest inapatikana vipi. Nenda mwalike wengine. Umo kwenye kutembea yote yataisha. Pigeni magoti niombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya kizazi cha mama huyu, wote walioko Morogoro na walioko hapa, laana hizi zikome. Maumivu na mateso na maumivu yote yakome. Yesu watoe kwenye, wakomboe kwenye laana hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunang'oa kila mapando ya kuzimu. Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao.
Yesu nayemtumikia awaweke huru kuanzia sasa bila maji wala mafuta kwa jina la Mnazareti. Pokea uzima huu katika jina la Yesu. Simama, nenda na uzima wenu.
Ameni kwa uzima Bwana, na mimi namtukuza Mungu wangu. Ameni kwa uzima Bwana, na mimi namtukuza. Oh, ameni. Oh, ameni.
Amen basi.
Mabibo. Mabibo.
Mabibo, Dar es Salaam hii. Huyu ni mwanao? Anaumwa nini?
Huyu alishindwa kuendelea na masomo.
Angalia huko basi mbele.
Alishindwa kuendelea na masomo ya sekondari alipofika form 1, nataka kufanya mtihani wa kwenda form 2.
Akachanganyikiwa.
Akachanganyikiwa, alikuwa ni sala tano, akaanza kuoga na nguo. Anataka aswali hata muda sio wa swala.
Aha.
Akaanza kutupa vitu vyake muhimu vya shule, mikebe ya shule, kiu za viatu. Kawa hataki kwenda shule, analala tu.
Unaitwa nani?
Dalila Salim. Tembea na visigino huku amefumba macho lakini hakosei njia. Alafu anacheka mwenyewe, anaenda chooni, anaenda kuchekea chooni, anatoka bila nguo.
Anaenda bila nguo. Haya.
Ndio hivyo akawa sasa na usingizi hamna, mpaka sasa hivi hajielewi, haongei, anaangalia tu. Akiongea ni vya kwake tu anaongea. Kuna muda mwingine na muda mwingine anasema niache, niache, anakimbia, anakimbilia barabara.
Alali huyu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mzamiru?
Naitwa Abdalla Mzamilo Hamisi.
Abdalla nani? Mzamiru. Unaona una furaha kweli?
Ah, nini?
Kweli. Twende. Sawa sawa. Sasa sikiliza, achana na huyu kwanza. Kwa hiyo sasa nani alikualika kuja hapa?
Be?
Nani amekualika kuja hapa?
Kuna dada mmoja jana amenikuta.
Unateseka akakualika.
Teseka akaniandikia hii nani?
Na wewe mwenyewe unaumwa, amekuandikia Robert TV, amekuandikia Harvest TV.
Robert,
Ndio ukaanza kuona pale. Wewe mwenyewe unaumwa?
Mimi mwenyewe naumwa ndio, na pressure ya kushuka, vidonda vya tumbo, ya miguu pia inavimba.
Unaumwa nini? Na miguu inavimba pia. Lakini hebu angalia huko basi. Baada ya maombezi imekuwaje? Unajisikiaje? Baada ya kuombewa hapo.
Dogo afadhali.
Leo ni afadhali. Acha nikuombee. Mungu arudishe ufahamu wa kijana wetu Mzamiru,
Abdalla Mdhamini.
Abdalla Mzamiru, na wewe mwenyewe pia Mungu akupe uzima. Haya, Bwana Yesu, unahurumia hawa pamoja na dini ya Kiislamu. Mungu una mipaka. Mponye mtu huyu ili Waislamu wajue Yesu anaponya, si kwa mkuki wala kwa upanga, bali kwa jina la Yesu. Kila maumivu na uchawi ndani ya mama huyu uame. Mateso, simamisha hapa. Mateso ndani ya Mzamiru Abdalla Mzamiru, kila uchawi uliowekwa juu yake, mapepo yaliyotupiwa ambayo yamemfanya ashindwe kwenda shule, ashindwe kwenda kwenye swala tano, amebaki anahangaika mtaani na kuvua nguo, kichaa kikome. Tunang'oa kila uchawi na kutupa bahari ya Sham, urudi kwake aliyeutuma, na kijana huyo mtaa mzima Mabibo aonekane amekuwa huru mbali na mateso haya katika jina la Yesu. Tayari nendeni, Mungu amefanya kazi. Nimemaliza na yule Julius, back to you. Kwenye tukishakuwa kwenye mambo kama haya, usiimbe mara mbili, muda sina. Ile ameni bariki Bwana, mnaingia kwa sababu nawapa dakika moja tu. Sasa moja urudie uvute ile unaimba kwenye mambo ya kawaida. Hapa tuko mnashindaje kutazama mazingira? Yaani unarudia mara hii. Kama kuna nyinyi unaimba chorus ili waitike haraka tutoke. Natamani sana muimbe hivyo, lakini iwe kwa muda mfupi. Tafadhali. Amina. Tutakosoana mpaka tufike. Niambie mzee wangu, jina lako nani?
Mimi ni Joshua Kalenga.
Kutoka wapi Joshua?
Mimi natoka nje za nje huko
Nchi za nje wapi huko?
San Luis, Missouri.
Zambezi.
San Luis, Missouri.
San Luis kule Missouri, Amerika. Ndio, umefika lini hapa?
Ifika tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Okay.
Niko
Ndio, Niambie mzee wangu kutoka San Luis kule Missouri, tatizo lako nini? Tatizo lako nini?
Tatizo yangu, na matatizo ndani ya mwili wangu kama vile sugu.
Okay. Kwa miaka mingi sasa.
Haikosi miaka 30.
Muda mrefu.
Nimepimwa kule Marekani, niko mbele niko nyuma, mpaka nikaamua bora acha kwanza niende Afrika.
Sawa sawa.
Ndio niko hapa hivi, ninatoka kwenye kona la Vikindu kule.
Ulitoka?
Ninatoka kwenye kona la Vikindu kule.
Ah, kona la Vikindu kule, sawa. Ndiyo, niambie mzee wangu, baada ya maombezi hapa nini kimetokea? Baada ya kuombewa unajisikiaje?
Najisikia kama vizuri tu, lakini sasa unajua kukamilisha kuwezi kuwa moja kwa moja kama automatic.
Okay. Unahitaji muda kidogo ujichunguze. Haya, mpaka Pasaka hapa kwenye mkutano utaona mabadiliko makubwa sana.
Na maombezi Sawa sawa.
Acha nikuombee. Yesu yaondoe mateso ya mzee kwa miaka 30. Kule San Luis Missouri wazungu wameshindwa. Vipimo vyote havikumpa majibu. Maswali ya majibu yake yatoke kwako. Pokea uzima huu kila kona ya mwili wako kuanzia wayo mguu mpaka utosi. Yesu akufungue bure bila gharama. Funguka. Funguka. Mateso yahame. Nguvu za giza zihame. Uchawi uhame. Kila magonjwa tunayang'oa na kuyatupa bahari ya Shamu katika jina la Yesu. Amen.
Asante.
Nenda sasa kathibitishe, zunguka, kula usichokula. Wale wanaomfuatilia hapa, nataka watendakazi wanaweza kumfuatilia ili mnipe mrejesho. Samueli, tunakukabidhi mtu kutoka Vikindu. Utanipa, chukua namba yake ya simu, wasiliana naye, mniletee mrejesho. Mwende kwa nani dada huyu? Priscilla, mpeleke taarifa nipate taarifa. Naam, dada, ni kama nakukumbuka.
Kwa majina naitwa
Tuliwahi kukutana hapa eh? Kwenye pita pita, leo nimekuona tena. Niambie, unaitwa wapi, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Happiness Mihayo, ni mwenyeji wa Mabibo pale.
Ndio.
Kwa wiki mbili nilikuwa nasumbuliwa tumbo. Zilianza miguu zikaanza kuvimba, nikaanza kupambana kukanyaga zikawa zimepona. Nimekaa kama siku tatu zilikaanza tumbo kweli linajaa gesi. Likijaa gesi, yani kuna kitu kinatoka tumboni kinakamata moyo. Yani moyo unauma. Yani kwa silali.
Okay, hebu niambie, umepotelea wapi tangu utoke hapa? Ulikuwa mumu?
Nilikuwa nakuja lakini mara moja moja.
Anasali yuko kweli? Eh? Mara moja moja eh? Unapoteleaga wapi? Wataanza kushambulia tena. Ulishapona sasa, ukizembea kidogo wanaoturoga bado wapo. Tia bidii kabisa kabisa, kama ulivyoanza kwa bidii, bidii mpaka uingie mbinguni. Hakuna cha kusubaa tena.
Sawa. Amina.
Yesu wangu akuponye kwa jina la Yesu, akupe uhai mpya katika roho na katika mwili. Yaliyopo yote tunayang'oa na kuyatupa bahari ya Pasifiki. Uzima huu uwe wa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Njoo mwingine. Jina lako nani bibi?
Naitwa Natalia Michaeli.
Nathaniel Mitaeli. Unatokea wapi?
Nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga.
Uranga. Tatizo lako nini?
Tatizo langu mimi ni presha ya muda mrefu zaidi ya miaka 30.
I see.
Sasa nikaenda hospitali, nimeambiwa presha imeingia machoni. Kwa hiyo macho sioni, mwili wote unaniuma, mifupa yote inapasua. Hadi tumbo likianza mungurumo, nachagua vitu vya kula, nikila ovyo na harisha sana. Miguu inavimba, kope za macho zinauma. Saa zingine nalia bila maumivu, lakini macho yanatoka mchozi.
Macho yanatoka mchozi tu, naona yanadondoka huko. Ndio, baada ya maombezi nini kimetokea hapa bibi?
Nimeona kidogo mwili wangu kidogo ni mwepesi.
Mwepesi mwili wako. Na ukitazama unaona sasa.
Kiasi.
Kiasi umeanza kuona. Unamwona Yesu anakutendea muujiza au umuone?
Namuona Baba.
Unamuona. Haleluya. Makofi na vigelegele. Yesu akupe uzima. Macho haya yakome kutoa machozi, pressure ya kushuka ama ya kupanda, mwili mzima. Yesu autie nguvu upya, uwe kijana katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Njoo dada. Jina lako nani?
Tedi Maneno.
Kidogo. Jina lako nani?
Tedi Maneno. Maneno.
Tenema.
Tedi Maneno.
Teni Maneno.
Ndio.
Kutokea wapi?
Kimara.
Kimara. Tatizo lako nini Teni?
Ndio. Miguu ilikuwa inawaka moto.
Kwa muda gani umeteseka na miguu?
Nadhani mwaka.
Mwaka mzima. Unatuona kwa Harvest TV au kuna mtu amekualika?
Be?
Unatuona kwa TV au kuna mtu amekualika?
Wifi zangu.
Wifi zako wamekualika.
Ndio.
Wifi yako ni nani hapa?
Ndio. Eraki na Priska.
Eh?
Eraki na Priska.
Nani?
Eraki na Priska.
Haya, mbarikiwe na Bwana. Asante sana kwa kumkomboa huyu dada. Niambie, baada ya maombezi nini kimetokea?
Nimesikia wepesi wa miguu.
Nisikie wepesi wa miguu.
Ndio.
Yesu akuponye kabisa.
Ndio.
Usikose kuja hapa tena.
Amen.
Utembee mpaka muujiza wako usikie, na wewe ukawaalike wengine pia.
Amen.
Yesu asante kwa kumponya Teni, mateso aliyo nayo, mavimbe kwenye miguu, uchovu wa mwili mzima, mateso haya yahame. Yesu akutoe kwenye mateso haya, uwe mzima katika jina la Yesu.